Ile mara mbili alizonisukuma referee, ndio maana referee hakunihesabia. Lakini majaji ndio wameamua kumpa.
Wewe ndio ulikuwa upo ndani ya ulingo, Karim Mandonga, ni kipi ambacho labda kimekupa shida wakati unapambana naye?
Yeye ni nguvu, anasukuma sana. Unaona amenisukuma mara mbili na nadondoka chini. Kwa inabidi niwe namkwepa sana. Ukichelewa kumkwepa akikukuma ndio unaenda naye chini.
Namna ambavyo refa ameongoza pambano lenu, unaona amelitendea haki?
Lakini referee katika marefari Tanzania na wakubali. Huyu ndo namba moja.
Kwa namna ambavyo ameamua na kilichotokea umeridhika nacho?
Referee atoe kwanza, amua, elewa kama referee waga hachaguagi mshindi. Wanachagua mshindi wale majaji walioko kule nje. Referee kazi yake ni kuchezesha, na maana halabezi upande huu wala upande huu.
Kwa mwisho kabisa unahitaji ku revenge naye au nini?
Huyu anipe hata kesho kutwa mimi anipe. Na revenge naye.
Huyu ni nani? Ni mama?
Huyu ni shangazi.
Shangazi. Shangazi, unazungumziaje baada ya matokeo haya?
Matokeo sio mabaya, ila Mandonga amebebwa. Mandonga kabebwa kwa sababu kila saa anakamata. Huo sio ngumi, alikuwa anafanya mapenzi.
Kwa mnahitaji revenge ya mechi au?
Na ikiwezekana revenge itakuwa poa ili apatikane mshindi wa ngumi.
Kwa nini unahisi kwamba shangazi yako alistahili kushinda?
Alistahili kushinda kwa sababu kapigana ngumi. Ndio.
Kwa Mandonga leo unaona amebebwa kwa sababu zipi?
Mandonga kila saa alikuwa anakumbatia tu. Mimi sijaona ngumi ya Mandonga pale.
Kasukuma amedondosha mara mbili kwa kunisukuma. Referee na
Kwa muda gani utakuwa umejiandaa ili urudiane naye?
mimi anipe hata 1 week. Mimi na revenge naye. Huyu sio boxer kujiandaa brother. Kuna boxer kwenda kujiandaa naye. Huyu sio boxer kujiandaa naye.
Uliahidi utamuua
Boss, angalia huko alipotoka Maturu, ni right cross inaingia zile. Boss, unaona kwa mimi naye nani amevimba? Right cross inaingia zile. Hapa nyuma kuna mchezo huko hapo nyuma. Mtu kama hawezi kuelewa.
lakini uliahidi ungemuua leo, imeshindikana nini?
Nitaka nimuue kweli. Bahati yake tuashukuru Mungu. Ashukuru Mungu tu. Mungu alikuwa upande wake.